Kwa jina naitwa Alfred Mpandashalo, diwani wa kata ya Mkowe. Awali ya yote tunamshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa haya aliyoifanya kuhusiana na ujenzi wa daraja hili letu kwenye mto Kalambo. Hili ni daraja la mto Kalambo ambalo linatoka kata yetu ya Mkowe kuelekea kata ya Mbuluma. Kabla ya ujenzi wa daraja hili pametokea vifo vingi vya watu katika eneo hili. Mto huu kama unavyoonekana umekuwa ukijaa sana kiasi cha masika, na unapokuwa unajaa kumetokea na vifo vya wananchi hapa. Wananchi wanapotaka kuvuka hapa, maji yamekwisha jaa, wamekufa kwa kiasi kikubwa sana, hususan katika vijiji vya Katapulo, kijiji cha Mkowe. Wananchi wengi sana wamekufa hapa, na wamekuwa wakipita wakati fulani na ng'ombe, hata na ng'ombe zenyewe nazo zinakuwa na vifo vyake. Watu hupita hapa, anafikiri kwamba nitavuka vizuri, lakini hubebwa na maji na akafa. Imekuwa matatizo makubwa sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais, ujenzi wa daraja hili limekuwa ni kitu kinacholeta amani, kitu kinacholeta safari nzuri kuelekea kwenye vijiji vinavyopita hadi kufikia makao makuu ya mkoa. Daraja hili ambalo liko kwenye barabara hii inayotoka vijiji vya Mkowe, vijiji vya Katapulo kuelekea kijiji cha Mao hadi kuelekea Sumbawanga, wakati fulani hata kufika makao makuu ya wilaya. Kwa hiyo imekuwa ni suala zuri sana, kwa sababu hapa wananchi hupita kila mara wanapokuwa na shida ya kwenda mkoani, kwenda wilayani, kwenda kwenye huduma za matibabu na huduma nyingine pia.
Kwa majina naitwa Joseph Charles Chakupewa. Uko nyuma daraja hili limekuwa na changamoto kubwa sana kabla halijajengwa. Linavyoonekana uso umekuwa mzuri tofauti na nyuma. Wananchi walikuwa wakipata hadha kubwa sana ya kuvuka mto huu. Mto huu ulikuwa haupitiki hapo nyuma, lakini kutokana na maono ya wananchi jinsi walivyokuwa wanapata hadha, waliiomba serikali kupitia mheshimiwa mbunge, kupitia mheshimiwa diwani wa kata ya Mkowe, kupitia pia TARURA ambao wanashughulikia na masuala ya barabara. Taasisi zote zilipata taarifa kulingana na hadha ya wananchi walivyokuwa wanapata katika mto huu. Vifo vilikuwa vya kutosha vingi, tumepoteza mamia ya watu, lakini pia tumepoteza mamia ya mifugo kama ng'ombe ambao walikuwa wanavushwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya malisho. Lakini pia wapo wakulima wanaolima kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ambao walikuwa wanategemea sana kuvuka mto huu. Hali hii imekuwa nzuri na wananchi wanafanya biashara kwa uweledi.
Kwa majina naitwa Mhandisi Collins Murashani, msimamizi wa mradi kutoka TARURA wilaya ya Kalambo. Hapa tulipo ni katika daraja la Kalambo lililojengwa kwa mawe. Hili daraja limetekelezwa kwa mradi wa RISE kwa programu ya uondoaji vikwazo. Daraja hili lina spani ya mita 60. Linahusisha midomo 12 yenye nafasi ya mita 5. Mradi huu uko katika asilimia 95 katika barabara ya Kanyalakata Mao Mkowe yenye kilomita 27.3. Mradi huu umesaidia vijiji vya Katapulo, Mao na Mkowe na umerahisisha mawasiliano katika vijiji hivi. Ujenzi huu ulianza tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2024 mpaka sasa uko asilimia 95. Mradi huu unategemea kukamilika tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 2025. Kazi zilizobaki ni fili, alama za barabarani na ulinzi wa tuta lililowekwa katika barabara hii. Naishukuru serikali kwa kuleta hela katika barabara hii ili kuweza kusaidia wananchi katika huduma zao za kijamii za kila siku Na usalama wao katika matumizi ya barabara hii, maana matukio mengi yametokea, hivyo daraja hili lilikuwa la muhimu. Pia tunashukuru serikali, tunaiomba serikali kuendelea kutupatia fedha kwa ajili ya kazi ya maeneo mengine hatarishi.